Mirindimo mwanana ya maneno matamu ya lugha ya Kiswahili yakipamba maadhimisho yaliyofanyika Dar es Salaam, ambapo waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro ndiye mgeni rasmi.
Tumeshuhudia tarehe mosi Julai 2024 Umoja wa Mataifa umepitisha azimio la kutambua tarehe 7 Julai kuwa siku ya Kiswahili duniani. Haya ni mafanikio.
Maadhimisho haya yamefanyika kote ulimwenguni katika siku inayorejesha kumbukumbu ya siku ambayo ilizaliwa chama cha TANU, lakini jukwaa hili linatumika pia na Dr. Samia kuhusia lugha itumike kuleta utengamano.
Kiswahili kilitumika kujenga taifa lenye umoja, uhuru na amani vilivyodumu hadi leo. Kiswahili kilitumika pia katika harakati za ukombozi wa Zanzibar, Kenya na nchi nyingine Afrika. Nitakuwa sahihi nikisema Kiswahili ni lugha ya ukombozi, ni lugha ya umoja, ni lugha ya amani na ni lugha ya biashara. Nitoe rai kwa viongozi wenzangu kote ulimwenguni kukitumia Kiswahili katika kukuza mtangamano, kujenga na kulinda amani na mshikamano.
Kauli mbiu ya maadhimisho mwaka huu inaeleza Kiswahili, elimu na utamaduni wa amani, ikiwa ni fahari kwa kila mzungumzaji wa lugha hii. Nurdin Selemani, Azam News.